Tarehe 3 ya mwezi wa 7 ni tarehe ya kihistoria katika maisha ya Ibraah. Ni tarehe ya furaha sana katika siku na maisha ya wapenzi wa muziki mzuri, lakini pia ni tarehe ambayo inaweza ikawa ni ya kihistoria pia katika maisha ya Konde Music Worldwide. Hii ni kutokana na brand new joint ambayo ameiachia na alisema ataiachia mara baada ya kuwajulisha mashabiki zake kwamba ni akina nani watashiriki humo ndani, kwa nini ameamua kuwaselect ama kuwachagua hao, na ni kitu gani hasa ambacho hao watu wamekibeba yeye aliamua apite nacho. Moja kati ya kitu ambacho kinamtambulisha vizuri sana Ibraah wa Konde Music Worldwide ni ukimya, utulivu, lakini pia ni maarifa makubwa sana ambayo huwa anayatumia anapokaribia kuachia project yake. Ni mtu ambaye hakurupuki, licha tu ya kukurupuka, lakini pia ni mtu ambaye anaheshimu na kupokea ushauri vile vile. Ibraah amekuwa ni mtu ambaye maneno yamekuwa mengi sana kwa upande wake, lakini si mtu wa kuyajali sana sana sana, na ni mtu ambaye amekuwa akiishi maisha yake miaka yote. Sasa jana alitangaza kwamba ataachia nyimbo mpya, na hii alizungumza kwa urefu kupitia ukurasa wake wa Instagram siku kadhaa nyuma, ambazo alizungumza ujio wa hii project. Sasa cha ajabu ni haya mambo ambayo yamejitokeza. Watu wengi sana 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 hawakuamini kuona ni kitu gani ambacho kinajitokeza, lakini awali ya yote ye mwenyewe aliwaeleza watu namna ambavyo anatarajia kuachia project hiyo. Kwanza kabisa aliweka lyric video ya wimbo wake wa Dharau, ambapo tunafahamu alimshirikisha Harmonize mle ndani. Gigy Money alifanya maunyama mengi sana, alafu baadaye akaja akaweka tena clip nyingine inaonyesha Mchu, ambayo kwa namna moja ama nyingine Mchuchu ni moja ya project ambayo pia anaitarajia kuifanya yeye mwenyewe. Aliandika kwamba baada ya dharau nyingi, stress za Mchuchu na kuja tena, Mungu nibariki kwenye hili. Na Mungu nibariki pia ni moja kati ya project ambazo ameziachia usiku wa tarehe 3 saa 6 kamili, ambao ni moja ya project alikuwa anaitarajia. Watu wengi walimuombea mema kwamba siku moja nitakupeleka mahakamani, maana wewe kila kukicha unatoa ngoma zilizokuwa ni kali na zinahusiana na story yangu. Sasa cha ajabu ambacho yawezekana ikawa ni maajabu kidogo ni namna ambavyo trend ilikuwa inaenda mara baada ya kuachiwa kwa hii ngoma. Nikajiuliza hiki ni kitu gani tena? Kwa sababu mida ya alfajiri hivi masaa 17 tangu ameiachia hiyo project ilikuwa ina views ambao wanasomeka kwamba kulikuwa na likes 351 ndani ya masaa 17 ya mwanzo, views 1950. Hapa ikanishtua kwamba ni Ibraah huyu huyu tunayemfahamu au imekuwaje? Hapa nikaja kuelewa kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanamfuatilia Mwamba, asilimia kubwa ya wana ambao wanampatagi Mwamba ni kutoka nyumbani, na mida hiyo watu walikuwa wamelala. Lakini baadaye lisali moja nikacheki tena baada ya masaa 18 ikaonekana tena views wamepungua. Hapa ndipo ambapo sikuelewa. Baadaye ikawa ni views 18,050, wakati awali ilikuwa ni 19,050. Kwa kama views 1000 hivi walikuwa wamedrop, kwa sababu difference ambayo ilikuwa inaonekana ni zaidi ya watazamaji 1000 hawakuonekana, kutoka 1590 ambao walikuwepo awali mpaka kuja kufikia ilikuwa ni 1100, yes, naam, ilikuwa 1590 kuelekea 1800. Ongezeko lilikuwa ni kama views 3000 fulani hivi. Baadaye sasa Harmonize alipokuja kushare na kuwajulisha watu, kuwaeleza watu kwamba goma tayari limeshatoka, I say moja kati ya kitu ambacho kilikuja kunifurahisha ni hii massive growth ambayo imeonekana kwa Ibraah. Kumekuwa na ukuaji wa kiwango cha juu sana. Baada ya masaa mengine 23 baadaye, ina maana kumesha kucha sasa, mimi nikapita tena kwenye mtandao kwa mida kama saa 6 hivi, nikaja kukuta tayari jamaa na views 17,123, lakini pia akiwa na likes zaidi ya 2033 ikiwa ndani ya masaa 23. Ngoma inaitwa Tubariki ikiwa ni ya Ibraah akimshirikisha Whozu pamoja na Billnass Mafioso. Ukipita kwenye YouTube description yao inaonyesha kwamba ni hii imekuwa provided.
Na YouTube, lakini pia nyimbo ya project inaitwa Tubariki. Msanii ni Ibraah akiwa mshirikisha Billnass, Whozu, wote wamekuwa wakifanya huku majina yao halisi ambayo yamesajiliwa katika platform hizo ikimhusisha Ibrahim Abdullah na Mpunga ambaye ni Ibraah wa Konde Gang, lakini pia William Nicolaus Limo ambaye ni Billnass, pamoja na Oscar John Lelo almaarufu kama Whozu ni watu ambao walihusika kwenye hii project. So ongezeko lilikuwa ni kidogo, kumradhi pale nisema kudrop, no, ni ongezeko dogo ambalo lilikuwepo awali. Mara baada ya project kutoka ilikuja kuleta hofu kidogo, watu wengi tukahisi Ibraah huyu huyu ambaye tunamfahamu, je, ni anguko la Ibraah once again au Ibraah tayari ameshaanza kupoteza popularity na mambo kadha wa kadha kama hayo. Lakini imekuwa ni tofauti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mpaka sasa amekuwa na watazamaji zaidi ya 17,000, moja kati ya mafanikio makubwa sana na ya msingi vibaya mno. Moja kati ya kitu ambacho mara nyingi Ibraah kinampa utofauti na wasanii wengine ni nguvu ambayo amekuwa nayo, lakini pia ushawishi aliyokuwa nao, uimara pamoja na ustaarabu ambao kwa namna moja ama nyingine amekuwa nao. Ibraah amekuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, lakini pia mkimya, haijalishi kuna mambo gani ambayo yamekuwa yakiendelea. Ibraah ni moja kati ya watu ambao wanakuwa cool, na alichokizungumza Harmonize leo asubuhi ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan na kukabidhi Ibraah ni kijana mtiifu, mnyenyekevu ambaye anaweza kuja kutuheshimisha kwa baadaye. So congratulations Konde Music Worldwide, hongera kwa Ibraah na wengine wengi ambao wameshiriki kwenye hii project. Inaonyesha ni kwa kiasi gani wanashirikiana kwa kiasi kikubwa, lakini pia inaonyesha pia ni kwa namna gani project hii ya Ibraah imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu. Ibraah amekuwa ni mtu ambaye hatoi nyimbo mara kwa mara, angalau mwaka huu tayari mpaka mwezi huu wa sita tunaona projects tatu ambazo zimeshatoka. Ni projects ambazo kiuhalisia ni tofauti na miaka ya nyuma ambako alikaa almost mwaka mzima pasipokuwa na project yoyote, miezi 7 ama kwa mwaka anatoa project moja. Ni kutokana na matatizo ambayo alikuwa nayo kwenye social networks zake, lakini pia kwenye digital platforms na maeneo mengine kadha wa kadha. Maoni yako ni muhimu zaidi ambao unaweza ukatuongezea ama tukafahamu zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kinazidi kumshikilia ama kumfanya Ibraah baki Konde Music Worldwide licha ya watu wengi kumpa ushauri wa kuondoka, kuachana na Harmonize kutokana na ukweli kwamba hawaamini kama ile support ambayo anastahili kuipata basi huwa anaipata akiwa ndani ya Konde Music Worldwide. Binafsi siwezi kutia neno langu lolote, nasubiri maoni yako kwenye kiboksi cha maoni, tuandikie kupitia Hatua TV Instagram pamoja na Facebook page yetu, lakini pia kupitia ulimwengu wa comment hapa hapa YouTube channel ya Hatua TV. Jambo la msingi, kama bado hujawa mwanafamilia, subscribe kwa kugusa alama ya kengele, lakini pia I mean kwa kugusa maandishi yameandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele kwa ajili ya notification. Hatua TV with you everywhere.